Fait peur, mais c'est comment tu voyages sans me dire maintenant?
Non, je suis venu pour une urgence là. J'ai même seulement forcé pour avoir une place dans l'avion.
Ah,
Nous sommes mariés depuis combien d'années à Kamba?
ok. 6 ans.
6 ans. On a combien d'enfants?
3.
Je te dois quelque chose.
Ouais, comment tu me poses les Non.
Ouais, je te dois quelque chose. Je t'ai épousé, non? Je t'ai doté, non?
Oui.
Tout ton village mangé, même le quartier, non? C'est toi qui diriges Tams Baby à mort. C'est toi qui diriges Lisette Fashion, Jeanne Fashion, Exotic Ilishi. Tu as combien de voitures au parking?
Ouais, dis, il y a quoi? C'est un problème.
Ok. Prends. Arrête! Tiens, non? Enlève bien tes lunettes avant de voir la vidéo là. Retire, ne fais pas de semblant avec moi. Regarde la vidéo. Tu te vois, non? Hein? T'as dit que je suis comme ça à Dubaï, en plein champ de travail, en train de vouloir crâner. Mes amis me disent que viens voir la liste des vidéos de Baltasar Akamba. Je ne pouvais pas imaginer que tu connais ce gars, même dans mes rêves les plus fous. Donc, sur 400 vidéos, tu as fait 3, toi seul. Et tu lui dis qu'il te croque l'oreille. Ce que tu m'as jamais dit à moi. Hein, Kaka, je te fais quoi?
Hii story ya mkurugenzi mkuu wa taasisi inayoitwa National Financial Investigation Agency ya huko Equatorial Guinea, anaitwa Baltasar Engonga, inazidi kuchukua sura mpya. Hii hapa video nyingine ambayo ina trend kwa sasa, pengine umekwisha ona sehemu sehemu kwa sababu inaenda viral pia, ya mwanaume ambaye inasemekana kwamba ni mmoja kati ya wahanga, ambapo mke wake alikuwa mmoja kati ya wale wanawake 400 ambao jamaa amefanya nao mapenzi. Sasa anamconfront hapa, wanaongea sasa kuhusiana na hili swala. Wameanza mbali ambapo huyu mwanamke hajui chochote, anaonekana kabisa yuko calm, mazungumzo ya kawaida, lakini kwa namna ambavyo mume wake anamuuliza maswali anamuweka katika wakati mgumu kidogo. Kwa mfano kama inavyoanza video, anauliza utawezaje kusema hivyo kwangu? Mume wake akamwambia nimekuja kutoka kwenye majukumu yangu, ametoka huko kuja kwa ajili ya kuzungumza kitu or something. Akamuuliza swali, ni kwa kipindi gani umeolewa? Anamwambia ni kama wao sasa wameoana kwa miaka mingapi? Mwanamke anamjibu miaka 6. Mume anamuuliza tuna watoto wangapi? Akajibu 3. Unanidai kitu? Kitu kama hicho. Akaanza kuongea kuhusiana na mahari au nini, hapo inachanganya kidogo, lakini conversation kuhusiana na kama anamdai ama chochote. Lakini sasa vitu vinabadilika pale ambapo sasa anamwambia acha, angalia hiyo video. Anampa simu, anamwambia shika, na anamwambia vua miwani yako kabla ya kuangalia hiyo video. Tayari mwanamke ashaanza kuona kwamba kweli issue hapa ni nzito. Naiona hiyo video, bila shaka anajiona sasa akiwa kwenye kitendo hicho na huyu Baltasar. Anamwambia tena angalia video hiyo, umejiona? Sasa hapo tayari ishakuwa balaa. Anajiona hapo sasa, umejiona? Anamuuliza. Anakubali na anaanza kulia kama sasa yuko na hatia, anaomba kama radhi hivi kwa vitendo na nini. Mwanaume ana hasira sana, unasikia akiongea kwa Kifaransa hapo. Ulisema niko Dubai katikati ya kazi, ukujaribu kujionyesha, marafiki zangu wananiambia niangalie video za Baltasar. Yeye huyu jamaa marafiki zake wamemwambia bila shaka, aisee ndugu yangu, zile video ambazo Baltasar ana trend, unajua pia mkeo yumo kweli? Hii hapa. Nadhani ilimshock sana jamaa. Sasa imagine kaambiwa na marafiki zake kwamba sisi tumeona, lakini tunahisi yule pale ni mkeo pia. Ndio hivyo sasa namwambia marafiki zangu wananiambia niangalie video za Baltasar. Subiri, anamwambia, sitaki kuamini kuwa unamjua huyu jamaa hata kwenye ndoto zangu. Yani hataki kuamini kabisa, yani inakuwaje unamjua huyu jamaa? Sasa sijui kama yeye huyu mume anamjua Baltasar, hiyo inabaki kuwa kitu wanachokijua wao wenyewe, lakini haamini kama mke wake anafahamiana na Baltasar. Amemjuaje huyu? Kitu kama hicho. Sasa hapa anaongea, anasema kwa hiyo nakutumia video ya wewe tu unaniambia kuwa unadhani ni mtu special, kitu ambacho hujawahi kuniambia. Sasa hapa anachomaanisha bila shaka anasema kwamba katika hiyo video nadhani kuna maongezi kidogo wakati wakifanya mambo yao, nadhani mke wake alimsifia jamaa, alimsifia Baltasar kwamba ni mtu fulani special, kitu ambacho anasema hajaambiwa yeye mume, hajawahi kuambiwa, lakini anamwambia yule jamaa. Alafu mwisho kuna maneno maneno pale anamwambia fanya na kufanyia nini, kitu kama hicho. Video inakata. Nadhani ilikuwa ni video ndefu. Na kufanyia nini, kwa maana afanyeje sasa, nadhani kwa kama adhabu au nini, kitu kama hicho. Mwanzoni hatujui walianza vipi conversation yao. Video imeanzia katikati na vile vile imeishia katikati, lakini nadhani mwishoni hapo palitokea cha kutokea. Sidhani kama alimdhuru huyu jamaa, lakini aliamua tu kumrekodi kwa hasira kama yeye ambavyo amemchoresha mumewe, na yeye sasa anataka kumchoresha vile vile kwa kumrekodi hivyo. Natamani, nadhani pia wewe unatamani ungejua zaidi conversation iliendelea vipi na ilianza vipi na mwisho wake ni nini. Lakini fikiria huyu ni mmoja tu kati ya wanawake hao wengi, kwa sababu wengi hao wanawake karibu hao 400 ni watu ambao wana maisha yao pia, either wana wapenzi wao, lakini wengi ni watu ambao ni wake za watu wengine na ni watu wazito sana, mawaziri, wanasheria, watu wakubwa sana. Sasa fikiria huyu mmoja amefanya hivi kumconfront mke wake, wengine wamefanyaje huko? Sasa hiyo ndio unaelewa kwa nini hii issue ni kubwa sana, na ndio maana katika story iliyopita nimekueleza kwamba serikali ya Equatorial Guinea inajaribu kucontain hii scandal kwa kadri inavyoweza, kwa sababu imegusa kwenye sekta zote muhimu, mpaka kwa rais mwenyewe imemgusa, kwa sababu miongoni mwa wanawake ambao wanadaiwa kwamba Baltasar amefanya nao mapenzi ni dada yake rais. Kwa hiyo imepiga nyumbani, na tunamuona pia makamu wa rais Teodoro ambaye yeye ni mtoto pia wa rais. So yeye amekuwa akifanya vikao tayari, amewafukuza wale wanawake walioonekana ambao walikuwa ni wafanyakazi wa umma. Kuna picha moja ambayo inaonyesha Baltasar alikuwa amesimama na kwenye kikundi na wanawake wengi pia na wanaume. Sasa inaonyeshwa kama wanawake katika kundi hilo la watu kama 15 hivi, kuna wanawake kama 7-8, lakini kama 6 au 5 kati yao amewapitia hao pia. Kwa hiyo wale ni wafanyakazi labda katika wizara fulani ama katika ofisi yake ama agency aliyokuwa anafanya nayo hiyo, sababu jamaa ni mchumi na alikuwa na kazi nzuri, mkurugenzi yani. Kwa hiyo hawa pia wana maisha yao, wana wame zao, wana maisha hivyo yani. Kwa hiyo you can imagine impact ilivyokubwa kwa serikali ya Equatorial Guinea. Ndio maana unamuona makamu wa rais kawafukuza wote, lakini pia kuanzia sasa zitafungwa CCTV camera katika ofisi zote za umma kuweza kuzuia kitu kama hiki kisitokee tena in the future, kwa sababu tumeona kwamba katika hizo video mambo haya walikuwa wanafanya ofisini. Naamini pia kuna vitu vingi vitakuja vitakavyo tu surprise sana. Kitakachotokea kwa huyu jamaa, najua anashikiliwa, uchunguzi ambao unafanywa, mwanasheria mkuu amesema kwamba inabidi apimwe, na akibainika kwamba ana ugonjwa wa zinaa, basi ndipo anaweza kuwa na sababu ya kumshtaki kwa video hizi. Lakini kwa vyovyote vile, kama ikitokea kwamba ni mzima, watamshtaki kwa kosa jingine, kwa sababu yeye amekamatwa kwa kitu kingine kabisa. Amefanya ufujaji kwa pesa nyingi kama francs za Equatorial Guinea kama bilioni 1, wanasema pesa nyingi sana kafanya ufisadi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimemfanya afukuzwe kazi na kushikiliwa. Sasa katika upelelezi hizi video ndo zikapatikana kwenye makabrasha yake. Sasa hiki kimekuja baada ya kuwa amekamatwa kwa kitu kingine kabisa. Kwa hiyo hili la video kusambaa, atakuwa na makosa peke yake kama tu akigundulika kwamba amewaambukiza kitu ama ugonjwa wa zinaa ama vitu kama hivyo. Lakini kama hakuna ushahidi kama huo, hakuna cha kumshtakia katika hilo swala, kwa sababu haya ameyafanya, hawa wanawake wameridhia kufanya naye haya yaliyoonekana. Hakuna aliyelazimishwa, kila mmoja alikuwa tayari na anajua kabisa kwa akili zake timamu kinachofanyika, na alikuwa anafurahia kile kilichokuwa kinafanyika. Kwa hiyo story ni kubwa sana, na mimi utaendelea kuisikia hii kwa sababu ni vitu ambavyo havitokei mara kwa mara. Kitu kama hiki ni nadra sana kutokea na serikali ya nchi fulani yote ikaingizwa katika skendo kama hiyo. It's a big deal, na utaisikia sana media tukiongelea hii mpaka itakapopoa.